Kwa majina naitwa Dr. Renatus Donatus Makene, ni mfanyakazi wa Interchick katika kitengo cha mauzo ya vifaranga na chakula. Leo tutazungumzia kuhusu ufugaji wa kuku chotara ama Tanbro. Kuku chotara au Tanbro tulionao Interchick wanaweza wakafugika kwa malengo mawili. Malengo ya kwanza, unaweza kuwafuga kama kuku wa nyama ama unaweza kuwafuga kama kuku wa mayai. Kwa leo tutazungumzia kuhusu namna ya ulishaji wa kuku wa Tanbro katika kuwafuga kwa malengo yote. Tutazungumzia kuhusu malengo ya nyama na tutazungumzia kuhusu malengo ya mayai. Unapotaka kumfuga kuku wa Tanbro kwa ajili ya malengo ya mayai, utapaswa kwanza kuanza kuzingatia namna ya ulishaji, kwa sababu kigezo ambacho unatakiwa kukizingatia kwenye ulishaji ni kwamba unatakiwa uzingatie kuku wako wa Tanbro atakapofikia umri wa miezi 5 awe na uzito usiozidi kilo 2, kwa sababu atakapozidi zaidi ya kilo 2 kuku yule atashindwa kukutagia mayai vizuri, kwa sababu tunafahamu kabisa uwezo wa Tanbro ni kutaga mayai 230 kwa mwaka. Hivyo basi uzito ni kitu cha kuzingatia unapokuwa unamlisha kuku wa Tanbro kwa lengo la nini? La mayai. Na chakula ambacho unashauriwa kuanza nacho kumlisha ni chakula cha broiler starter, ambapo hapo chakula hicho utamlisha kwa muda wa wiki 2 za mwanzo. Baada ya hapo utamlisha chakula cha kuku wa mayai. Na kuku wa Tanbro wanaanza kutaga wakiwa wana wiki 18, yani miezi 4 na nusu mpaka miezi 5, na wana uwezo wa kutaga mayai 230 kwa mwaka. Unapotaka kumfuga kuku wa Tanbro kwa ajili ya nyama, unaweza ukamfuga kwa kulisha chakula cha broiler, na ukaanza kwa kumlisha chakula cha broiler kwa muda wa wiki 2, ile starter. Baada ya wiki 2, wiki 2 zinazofuata ukamlisha chakula kile cha broiler kile cha grower. Baada ya hapo ukaendelea kumlisha kile chakula cha broiler finisher mpaka pale utakapouza. Na kwa miezi 2 kuku wa Tanbro anaweza kufikia kilo 1.5 mpaka kilo 2 na akawa amefikia uzito kabisa ambao unaweza ukamuuza. Lakini pia tukumbuke kwamba kuku wa Tanbro anafugika kienyeji. Kwa hiyo unaweza ukamlisha chakula cha broiler kile cha starter kwa muda wa wiki 2 za mwanzo. Baada ya hapo ukaanza kumchanganyia chakula na akapata uzito mzuri tu ndani ya miezi 2.5 mpaka 3, ukaweza kumuuza kama kuku wa nyama. Unapomfuga kuku wa Tanbro kwa ajili ya mayai, kwa sababu wale kuku wamechanganyikana majike na madume, unapaswa kuzingatia kwamba wanapofikia miezi 2 au miwili na nusu, wale majogoo unaweza ukaamua kuwauza kwa ajili ya nyama, afu kaendelea na wale kuku wa Tanbro majike kwa ajili ya mayai. Faida za kulisha chakula cha layers kinachozalishwa na kampuni ya Interchick ni kwamba chakula cha layers cha kutoka kwenye kampuni ya Interchick kitakusababishia kuku wako waweze kuwa na ongezeko kubwa la mayai, lakini pia wataweza kutaga mayai yenye kiini cha njano. Lakini pia chakula cha layers kinachozalishwa na kampuni ya Interchick kitakusaidia kuku wako waweze kutaga mayai mengi na kufikia ule utagaji wa juu, ambapo kwa kuku wa layers mfano aina ya Hy-Line Brown tulionao hapa Interchick, ukiwalisha chakula cha Interchick cha kuku wa mayai una uhakika wa kupata utagaji wa asilimia 94 mpaka 96 pale kuku wako wanapofikisha umri wa kuanzia wiki 28 kwenda mbele.